Yohana 12 mstari wa 31 imeandikwa, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ndio, ndio.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Pigia Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Tunayemtaja ndiye huyo sasa, anatupwa nje,
Amen. Nje. Amen.
nje ya familia yako, nje ya tumbo lako, nje ya uchumi wako, nje ya mwili wako, nje ya karama yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sikiliza, amekwisha kuhukumiwa, amekwisha.
Amen. Amina. Kuhukumiwa.
Yohana 16:11, amekwisha kuhukumiwa. Ndio,
Yohana 16:11 imeandikwa, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kila mmoja amini umeshinda, na ninaenda kukuadhimishia ushindi huu ili niyaruhusu heshima juu yako katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Yesu alikutana na vitu korofi.
Amen. Amina.
Nikupe siri moja ambayo unaisoma lakini hujui.
Amina.
Alipokuwa akienda katika kile kijiji ili anarudi, alikutana na mti mmoja unapendeza, una matawi mazuri.
Amen. Amina. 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 Amen.
Yesu alikuwa anajua kushughulika na nguvu ya moyo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Wanafunzi walipoangalia walifikiri ni mchezo, kwamba Yesu hiki unachokifanya ni nini?
Amen. Amina.
Hiki unachokifanya, Yesu anajua anachokifanya.
Ni nini?
Yesu anajua anayejua anachokifanya ni wewe.
Amina. Anachokifanya
Sema ni mimi.
ni mimi.
Na ibada leo iwe tofauti kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu alipoangalia ule mti hauzai, alitaka apate matunda, akaona hamna matunda.
Amen. Amina. Amen.
Hapana. Yesu akasema, wewe mti, kuanzia leo
Amina.
hautafanyaje?
Au
Mtu hatakula matunda kwako.
yako. Amina.
Wanafunzi walifikiri ni jambo la mchezo.
Amen.
Yesu anajua kushughulika na moyo. Moyo wa ule mti alishughulika nao.
Amen.
Alijua nikiumaliza mti, moyo wa mti huu, nikimaliza moyo wa Steve, huyu ana kila kitu.
Amina. Amina. Amina.
Nikimaliza moyo wa familia, hakuna chochote.
Amina. Amina.
Yesu alipomaliza ule moyo wa ule mti, kesho yake kuna kucha, wanafunzi wanapita, wanabaki wanaanza kushangaa, imekuwaje kuwaje?
Amina. Amina. Amen.
Imekuwaje? Of course ndio maombi unayokwenda kufanya leo.
Kuwaje. Amina.
Sema amen. Ni maombi ya kufata moyo, moyo wa bahari.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen. Wanashangaa ule mti umekauka. Ule mti umefanyaje?
Amen. Umekauka.
Ukisoma kwa akili ya kawaida huwezi kuelewa.
Amen.
Ili uelewe lazima uwe na imani ya moto, kwamba inakuwaje mtu anaongea anasema kuanzia leo mtu hatakula matunda Ndio ile laana.
Amina. Amen. Kwako. Amen. Amina.
Anasema kuanzia leo hutaolewa.
Amina.
Kuanzia leo wanashughulika na moyo.
Amen.
Kuanzia leo hutaolewa.
Amina.
Kuanzia leo hautashika pesa.
Amina.
Kuanzia leo hautapendwa.
Amina.
Kuanzia leo hautakuwa bilionea.
Amina.
Kuanzia leo utakuwa ni mtu wa magonjwa.
Amen.
Wenzako wanacheza na moyo.
Amen.
Hamsemi amen?
Amina.
Hamsemi amen?
Amen.
Ndani Ishimwe wanacheza na moyo wa biashara yako.
Amina.
Wanacheza na moyo wa mradi.
Amina.
Kwamba wanafikiri kwamba Ishimwe huyu baada ya miaka 4 atakuwa ni mtu aina fulani. Kwa wanacheza na ule moyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walipopita kesho na shanga mtu umekauka. Ndivyo alivyokauka maisha yako. Kwa nini amekauka? Walicheza na moyo. Sema leo kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa hasira ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasimama mimi Joshua Kapanga kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natangaza kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa hasira ya mwana kondoo, katika jina la kwa jina la Yesu, nasimama mimi Christina Mshandete kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.